God, praise God, praise God again. Ni siku nyingine tena tumekuwa naye. Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwema kwetu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya vile mna subscribe, kushare na kulike na comment. Nafurahia sana sana. Mungu wa amani awabariki sana sana sana, na najua tunaenda mbali. You continue subscribing, subscribe, you share, you comment and you like, na Mungu atazidi kukubariki na hata kukutenda mema. Nashukuru Mungu kwa sababu wengi wakijua channel ile ilikuwa ya kwanza haiko, wanatafuta na wananipata, na nashukuru Mungu ananipigia simu na wananiambia amesubscribe. God bless you, God bless you, God bless you. May God do you good. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine, kwa sababu Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwema kabisa. Nataka kwanza tuombe tukaweze tukaendelee. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwema Bwana, na hakika wema na fadhili zako ni za milele. Twalitukuza jina lako, twaliinua jina lako, tukisema hakika wema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa mtazamaji wangu, mwabariki, watie nguvu, wakienda kusikia hili neno, ukawatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu utaitwa Mungu na utazidi kuitwa Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu amekuwa mwema na watu wengi nimewaombea wamepata Mungu, wameona Mungu. Kuna wetu wengi walikuwa na challenges na wananiambia niwaombee, wengine ninafika mpaka kwao in person. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na nitaendelea kumtukuza Bwana kwa sababu amekuwa mwema. Nashukuru Mungu kwa sababu hata wale wako wanaandika kwa comment section, ninawaombea mahitaji yenu ambaye mnasema niwakumbuke, bado ninawaombea. Endeleeni kusikia neno la Bwana na Bwana atazidi kuwabariki. Nyakati ni za mwisho, nyakati ambaye Bwana anataka tuwekaweze kujipanga vizuri. Kwa hivyo ni vyema kujua neno la Bwana na ni vyema kupenda neno la Mungu na kutaka kulitazama na kusikia. Mungu abariki sana, watie nguvu. Niko na neno hapa kidogo katika Mathayo Mtakatifu 4 inasema kwamba ama tuseme 5, wacha nianze na 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote uliyeweza kumfunga tena, hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingo, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote ule usiku na mchana alikuwamo makaburini na milimani, alipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakawatoka wakaingia katika wale nguruwe, nao kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000 wakafa baharini. Na wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea.
Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mtu mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa sana. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba Yesu alikuwa shughuli za kuhubiri. Na mkumbuke hapo 4:35 inasema wakati alipata chombo wakiwa na wanafunzi, chombo ilijaa maji. Kwa hivyo pepo zilikuwa zinamzuia kwa sababu pepo ilijua ile mission Yesu anaenda kufanya. Na kumbe kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, alikuwa anajua anazuiliwa. Na ndiye aliamka na akaambia, akakemea upepo na akaiambia tulia. Ndiposa ninataka kusema nini mchana wa siku ya leo ama usiku wa siku ya leo ama asubuhi ya kwenye asubuhi ya leo. Nataka kukwambia ya kwamba ni vyema kuwa na imani. Na imani nitaiongelea sana kwa sababu kuna mambo mazito ambayo watu wanaendea. Lakini nataka kuambia kwamba wapendwa, tutashinda kwa sababu ya imani. Na nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu wakati Yesu alifika Gerasi, alikutana na yule mtu mwenye alikuwa ni mwenda wazimu. Yeye alikuwa ni mtu ametokwa na yani hataki kujua kitu. Alikuwa anafungwa na watu wake na mikono na miguu. Lakini yeye alikuwa anafungua na anakatakata pingu. Anachukua jiwe ya kujikatakata. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu watu wao walishindwa, na hata watu wa ule kijiji walishindwa, wakamwacha kule akakaa kaburini na akipiga kelele zake kule. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu wakati Yesu alifika, yule mtu alikimbia kabisa akashujudu kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ako na nguvu. Yesu anakemea mapepo na zinaondoka. Akasujudu mbele ya Yesu, na wakati alisujudu, Yesu zikaanza kumuuliza, tuna nini nawe e mwana wa Mungu? Na Yesu akaanza kuzikemea. Zikamsii kwa sababu kulikuwa na nguruwe, na kulikuwa na nguruwe 2,000. Zikamwambia Yesu, usitupeleke mbali, bali tuweke kwa zile nguruwe. Na Yesu ninajua aliangalia mwanadamu na nguruwe ni nini nzuri, akazikemea zikaenda kwa nguruwe, na nguruwe zikateremka gegeni zikaingia kwa baharini. Yule mtu akawa mzima. Na wachungaji wakati waliona hivyo, wale walikuwa wanalisha kule walikimbia mjini na mashambani kueneza injili ambaye wameona. Mpendwa, nakutaka kukuambia ya kwamba Yesu ako na nguvu. Nasemanga Yesu hatumjui vizuri, kwa maana tukimjua vizuri hautaogopa na kitu, kwa sababu anataka tumwamini naye aendelee kutenda. Wapendwa, ni vyema kumwamini Yesu. Wapendwa, ni vizuri kumpenda Yesu. Wapendwa, ni vizuri kumtafuta Yesu. Na kwa sababu wakati pepo zilimuona Yesu zilisujudia. Ni shida gani hiyo uko nayo? Unaona ni kubwa sana kuliko hiyo ya mtu alikuanga makaburini akipiga kelele pale, alikuwa ameshinda watu hao. Nimekuja na ujumbe ya kukwambia ya kwamba jitie nguvu ndani ya Kristo Yesu. Chochote kinakusumbua, ujue kwamba Bwana anaweza. Aidha ni mtu wenyu amekuwa mwenda wazimu, jua kwamba Yesu anaweza. Aidha ako na depression, jua kwamba Yesu anaweza. Aidha ako na shida yote, jua kwamba Yesu akiingililia kati mambo yatabadilika. Yule mtu akamsujudia, na wakati zilienda kwa nguruwe, na yule mtu akakuwa mzima, wakampatia nguo akavaa vizuri na akaketi miguuni mwa Yesu. Wale wachungaji wakienda kupeleka habari pale, wale watu wa mashambani na mjini walikuja kwa wengi ili washuhudie kile wakinaambiwa. Kukuja walikuta yule mtu alikuwa anapiga makelele, yule alikuwa anajikatakata kwa mawe, amepokea kuwa mzima, na watu wakashangaa, watu wakaogopa. Na wakati Yesu alianza kwenda, yule mtu alitaka kumfuata. Yesu akamwambia, usinifuate, bali kaa katika mji wenyu. Na watu wale walikutana na Yesu, Walimwambia tunakusifu, tunakusihi usikae hapa, toka tu uende. Kwa nini? Kwa sababu hawakukuwa wanataka kubadilika, waliogopa kwa sababu Yesu alitenda mambo makuu. Ninataka kukwambia kwamba kuna muujiza kwamba Bwana atakutendea, watu washangae na wengine waone na macho, kwa sababu Yesu ni wa miujiza. Kuna watu watashangazwa kwa vile Bwana atakuwa amekutendea, kwa vile Bwana atakuwa amekuponya. Hii ugonjwa inaonekana ni ya kifo. Nimekuja kukwambia kwamba haukufi, bali utaishi utangaze wema wa Bwana. Kwa hivyo mpendwa, jikaze, jikaze ukaweze kumwona Bwana akikutetea na akikupigania katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo inakusumbua? Jua kwamba Yesu yuko. Kama Yesu aliombea, kama Yesu alikemea pepo ambazo zilikuwa nyingi, ambazo zilikuwa zimegandamiza mtu, ambazo zilikuwa zimemkalisha kwa makaburi, ni nini hiyo jambo gumu kwako Yesu hawezi? Nataka kusema watu wengi wamekuwa wakinipigia simu na kuniambia kwamba niombee Freddy na hata Senior Dave na wengine hata Bera na wengine hata wanasema Miriam hapatikani. Ninataka kuja kuambia kwamba wacheni tujitie nguvu. Kwanza ile ya Freddy ndio mbaya sana. Na nataka kusema kama huyu mtu aliponywa, huyu mtu wa makaburi aliponywa, huyu mtu wa kama makaburi alipokea, hata Freddy mahali alipo atapokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kuwatia nguvu, msikufe moyo. Mliona vile vita ilikuwa na bado inaendelea, kwa sababu shetani atakangi tukae tukiwa wazuri. Nimekuja kuambia kwamba tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kuambia Mungu aingilie kati ili akaweze kuzina kuwapigania. Nimekuja na ujumbe ya kuambia yeyote ananiambia niombee Freddy, naendelea kuomba na najua Freddy atakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea na tuendelee kuwainua kwa Bwana ili Bwana akaweze kuwapigania, ni kwa sababu ni mwema. Ninashukuru Mungu kwa sababu Sina David hajakuwa mwenda wazimu, bali tu aliwekwa pale ndio akaweza kushughulikia yule mwingine. Kwa hivyo tuendelee kuombea na ujiendelee kujiombea, na Mungu ataendelea kutenda mema, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwatenda mema, kwa sababu Bwana anataka tu tuwe na imani, naye akatende kazi na imani yetu na ikaweze kuwa kubwa, na ataweza kutenda miujiza, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo ninataka kuambia kwamba Mungu abariki sana, Mungu aendelee kuwainua. Nasomanga comment section zenyu, nimesikia kuna watu wote mnataka niombee au YouTuber, na bado ninawaombea. Najua Mungu anawapeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo acheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya watu wako, na wakabidhi mikononi mwako Elohimu, ukaweze kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wanaopitia katika mambo magumu, wengine wamekuwa wenda wazimu, wengine Bwana ni magonjwa haina tiba, wengine ni mashinda mbalimbali. Wacha ukakutana na watu wako, ukawapiganie, ukawashindanie katika jina la Yesu Kristo. Na kabidhi Freddy mikononi mwako Bwana wa majeshi. Watu wengi wanalia, akaweze kuombewa. Nimekuja kwa hii channel nikiombea Freddy akaweze kuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukawakumbuke, wacha ukakumbuke Bera, wacha ukakumbuke hata Miriam. Endelea kuwatenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwatoa kwa hiyo mambo ambayo imewakumba, tutakushukuru na tutakuinua. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana wa mabwana, ninakubariki kwa sababu ninaombea walio nje ya nchi, wengine wako Australia, USA, na wengine ni wako UK, wengine wako Norway, wengine wako TZ, Uganda, Kenya, Israel, South Africa, Dubai, kote ambaye sijataja. Bwana ukakumbuke watu wako. Watu wanasema wako na mashida, wote Bwana wako na mashida. Na waombea baraka, na waombea uponyaji, na waombea ufanisi kwa jina la Yesu Kristo. Wacha ukabariki watu wako, na ukitenda hayo Bwana, sifa na utukufu ni zako.
Endelea kutenda mema na tazidi kulitukuza jina lako. Pokea sifa Bwana wa mabwana, na kwa sababu ni zako. Endelea kunibariki, endelea kunisimamisha kwa huduma yangu. Endelea kubariki channel Bwana, ukazidi kuibariki na hata kuinua kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu, na kwa jina la Yesu Kristo kakumbuke wajane, kakumbuke yatima Bwana, ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana wetu awabariki. Bwana azidi kuwabariki na kuwainua. Kuna siku baba yangu alipass, watu wakanipigia makelele, kwa nini kutuambia? Na kesho nakimbia Nakuru, my mom ameoperatiwa macho. Kwa hivyo muendelee kumwombea na najua Mungu ataendelea kumtia nguvu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwainua na akawazidi na kuwapeleka mbali kwa jina la Yesu Kristo. God bless you, God bless you. I love you.